Ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kabarat kalimatan takhruju fi afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wassalatu wassalam ala rasulillahi alqa'il khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ikhwani fillah, uhayyikum bi ahsani tahiyya, tahiyatan tayyiba, tahiyatan mubaraka, tahiyatan min indillah, tahiyatan qawlan min aqwalillah, kama qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada zisizokuwa na kifani za rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mie si shekhe kama ilivyotambulishwa na MC, lakini MC yeye ana hiyo mandate ya kuniita shekhe kwa ile nafasi yake ya kusema chochote, lakini mimi ni kiumbe dhalili sana, ni mwanafunzi wenu ambaye kwa hadhi yangu kwenu katika darsa zenu, basi hata kukaa mstari wa mbele sifai, nafaa kukaa nyuma kabisa nikilinda viatu vya wanafunzi wengine. Kwa hiyo natangulia kusema nitakapopatia basi tumshukuru Allah tabaraka wa taala, nitakapokosea munisamehe, sio kusudio langu kukosea, na mniombee dua msamaha kwa Allah tabaraka wa taala kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Allahumma amin. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anasema, lau hii Qur'ani ingeliteremshwa juu ya majabali, juu ya milima. Majabali ni ile milima inayotengenezwa na mawe makubwa. Sasa asema Allah tabaraka wa taala, lau hii Qur'ani ingeliteremshwa juu ya majabali, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, tungeiona yale majabali yakivunjika vunjika, yale majabali kuvunjika kwake kuonesha taadhima kubwa ya Qur'an. Allah asema wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, huo ni mfano tunawapa watu. Watu wanapigiwa mfano huu na Allah tabarak wa taala juu ya ubora na ukubwa wa Qur'an. Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye atakuwa ameisoma Qur'an, yule ambaye atakuwa ameshughulika na Qur'an, kisha shughuli hiyo isiishie katika nafsi yake, akaifanya kwa watu wengine pia. Ndio khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi pia nichukue fursa hii kuwapongeza wasimamizi wote wa Mustaqima Islamic Center kwa jambo hili kubwa adhimu.
Wallahi, mkusanyiko huu haufanani na mkusanyiko wowote duniani. Mkusanyiko huu ni bora zaidi kuliko mkutano wa G20. Nchi 20 zenye nguvu kiuchumi wanapokutana wale watu, ubora wa kikao chao hauzidi kikao hichi ambacho sisi tunacho. Ni kikao cha Qur'an kinachofanyika ndani ya mwezi wa Qur'an, mwezi ambao unzila fihi al-Qur'an. Sote hili tunalifahamu, ni shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Nimalize ndugu zangu, tuko katika masiku bora, masiku ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alituambia tuitafute ndani yake Lailatul Qadr. Sehemu ya kundi la wana wa chuoni waliposema, wanapoifasiri aya maneno ya Allah, walfajiri wa layalil ashri, wanasema yale masiku 10 ni haya yapatikanayo mwishoni mwa kumi hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mama Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nini niseme nitakapokuwa ninaitafuta Lailatul Qadr? Bwana Mtume akamwambia, kuli, sema. Angalia, anayeulizwa ni mke kumuuliza mume. Aisha akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiacha cheo chake cha utume, akibaki na cheo cha mume kwa mkewe, hawezi kumpa kitu kisichofaa. Anampa maneno bora, anamwambia sema, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema, ya Rabbi, wewe unasamehe na unapenda kusamehe, ya Rabbi nisamehe na mimi. Ndugu zangu, wazazi wangu na mashekhe wangu, mwanadamu ana aina mbili za mahitaji muhimu. Aina ya kwanza ni mahitaji ya kimwili. Shuleni tunawafundisha watoto kwamba there are three basic needs of human beings: a shelter, clothes and food. Tunawafundisha watoto kwamba mwanadamu ana mahitaji matatu: anahitaji chakula, anahitaji malazi na anahitaji mavazi. Lakini isivyo bahati, hatuwaelekezi watoto hichi chakula kitafute vipi, haya mavazi yatafute vipi, hii nyumba aitafute vipi. Tunakuja tunawalea katika kauli mbiu ya kuwa unachotaka. Nchini Marekani kuna baadhi ya majimbo ambayo mtoto akizaliwa ni marufuku mzazi kujaza kipengele cha jinsia, yani kuandika huyu mtoto ni me ama ni ke, ni marufuku kisheria, kwa sababu unaingilia utaratibu wa, yani ule uhuru wake wa kuamua awe nani, yani unaingilia ule uhuru wake wa kutaka kuwa ni mwanamke ama kutaka kuwa mwanaume. Wao wamefikia kwenye ujinga, mi huwa naita ni aina ya ujinga ambao la yusminu wala yughni min juin, yani ni ujinga ambao ungekuwa chakula kishibishi, ingekuwa maji pia haikati kiu. Sasa huo ndo ujinga waliofikia watu, lakini kuna spiritual needs of human beings ambazo watoto hawaelekezwi, wanaelekezwa katika hizi madrasa ambayo ni rahmatun min Allah wa maghfiratun min Allah wa itikum minan nar, mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya makumi matatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah azza wa jalla atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi yale ambayo tunayasikia, kama ambavyo nimetasemwa mwanzo. Mimi jamani si shekhe, najitetea sana. Mimi ni mwalimu. Ukija kuniomba cheti changu cha ualimu nitakupa, kimesainiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni CEO wa taasisi inayoshughulika na Rafiki, inaitwa Rafiki wa Yatima, inashughulika na mayatima. Lakini kwa wale wasikilizaji wazuri wa Radio Sauti ya Qur'an, kila Jumamosi saa 2 kamili Mpaka saa 3. Kipindi kinaitwa Nasaha za Wiki. Kama huo unasikia jina Mwalimu Mbwana, usizani labda ni jitu moja jishehe hivi, ni bwana mdogo sana, ni huyu ambaye yuko mbele yenu. Naombeni rehema zenu, naombeni mniombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala kwa yale ninayoyakosea. Wama ana illa albalaghul mubin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alikuwa ni Mwalimu Mbwana.
Hii ni Mtoro TV.